Waswahili na kuiteni, huku Diamond Platnumz anaonesha jeuri ya pesa kwa mavazi ambayo aliyovaa. Kwanza hiyo hiko kigauni alichokivaa jamani, Waswahili wenzangu mmekiona? Lakini pia vile vile huo mbuti hapo chini kama wajeje, kama mnavyouona jamani, msimchukulie poa huo mbuti, gharama yake ni shilingi milioni 5 za Kitanzania na mapointi pointi yake huko. Bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz na Wasafi wameweza kuposti hizi posti za picha na kuonesha mavazi ambayo aliyovaa siku ya leo katika Paris Fashion Week huko Ufaransa. Kiatu kinaitwa Balenciaga, kiatu cha Balenciaga hiki ambacho kinaitwa Bolto Venom Pura Femme in Or, yani mambo ya Kifaransa tena hayo, ambayo inauzwa euro 1650, lakini kwa shilingi za Kitanzania ukibadilisha sasa kuja kwenye shilingi za Kitanzania ndo unakuja kupata milioni 5 na elfu 93, na elfu mbili, ni kama elfu, na pointi pointi kadhaa huko jamani, mambo ya pesa tena, lakini sisi tushajua kwamba milioni 5 na pointi kadhaa huko. Ni pesa nyingi sana. Hebu jaribu kufikiria kwamba wewe saa hii unapewa milioni 5, mtaji wako huwa kufanya biashara, lakini Diamond amevaa kiatu cha shilingi milioni 5 za Kitanzania Balenciaga katika show hiyo ya Paris Fashion Week, ambapo yuko na mastaa mbalimbali kama kina Rihanna, A$AP Rocky, lakini na wengine wasanii mbalimbali huko Marekani na wachezaji wa basketball maarufu kama kina James Harden na wengineo. Jamani, hili hapa limezua gumzo huko mitandaoni, watu wakisema kwamba jamani, hilo vazi, kwa kwanza vazi lake lile alilolivaa la kigauni kile, jamani, mambo ya Ulaya yale na nini. Lakini kitu kingine kimezua gumzo ni hicho kiatu jamani cha milioni 5. Watu wengi wakisema kwamba hiyo milioni 5 mimi nikipewa kununua viatu hapana, nisahau. Kama vile ambavyo alivyozungumza na au, kipindi kile ambacho yuko na Baba Levo, kabla Baba Levo hajarudi, alimnunulia miwani ya shilingi milioni 1,800,000 hivi. Baba Levo akasema hiyo milioni 1,800,000 mimi nisingenunua miwani. Ningeongeza kitu hata tofali kadhaa katika gorofa langu ningeweza kujenga na nini. Namna gani ambavyo alivyokuwa akimsifia Diamond Platnumz kwa kuweza kutumia pesa nyingi zaidi. Na pia vile vile hivi karibuni Baba Levo ameweza kuzungumza kusema kwamba yeye mziki anauacha rasmi kwa sababu akifikiria jinsi ambavyo Diamond Platnumz anawekeza katika mziki wake, yeye anaona kabisa hawezi. Ni kana kwamba pengine levels ambazo Diamond anazifanya, yeye na yeye jinsi ambavyo anavyofanya mziki na nini ni kama mbingu na ardhi, kwamba haiwezekani yeye akafanya mziki, bora amwachie mziki Diamond Platnumz afanye, na kama kuna wengine ambao wataweza kuwekeza kama Diamond basi wafanye. Mimi naitwa Mswahili na bana, nimekusogezea hii hapa ili uendelee kuwa kwanza, usisahau kusubscribe.